Ana Mwasioke. Mtoto Baraka Lusambo mwenye umri wa miaka 6 ambaye ni mlemavu wa ngozi albino amekatwa kiganja chake cha mkono wa kulia na watu wasiojulikana katika kijiji cha Ikonde, wilaya ya Sumbawanga vijijini mkoani Rukwa. Kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Mbozi Dr. Adam Lusubilo amesema amempokea mtoto huyo ambaye amepelekwa kwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbozi huko Vwawa na kumhamishia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kwa matibabu zaidi. Mwandishi wetu Hosea Cheo kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
Bibi Priska Shambani Lusambo mwenye watoto watatu wote ni walemavu wa ngozi albino, usiku wa manane amekutana na mkasa mkubwa ndani ya nyumba yake katika kijiji cha Ikonde, kata ya Kipeta, wilaya ya Sumbawanga vijijini mkoani Rukwa.
Baada ya kuinuka nichukue panga, nikashtukia fimbo kichwani, nikaa nimeanguka jumla. Kupata fahamu, yani kuja kuinuka ndivyo nakimbia, anza kupiga kelele. Kwenda kwa nyumba ya shemeji, shemeji nini? Nikasema nachukuliwa watoto jamani, nakufa mwe. Ndio shemeji kufuatana kuja nyumbani kukusanya watoto wote, tukaenda nao pake. Ndio kupiga kelele, watu wakawa wamekuja, ndio kutubeba kutuleta.
Baraka Cosmas ameletwa katika hospitali ya wilaya ya Mbozi ili apatiwe matibabu. Dr. Adam Lusubilo, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Mbozi.
Tumepokea mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 6 anaitwa Baraka Cosmas kutoka kwenye kijiji cha Ikonde, wilaya ya Sumbawanga vijijini. Mtoto huyo amepewa rufaa kutoka kwenye kituo cha afya Kamsamba baada ya kushambuliwa usiku na watu wasiojulikana ambao wamekata kiganja chake cha kulia. Baada ya kushambuliwa usiku na mamake pia alikuwa ameamka ili kuweza kumuokoa mwanaye baada ya kusikia kelele, naye akawa amepigwa na kitu kizito kichwani na kutoka na damu nyingi. Baada ya hapo majeruhi walipelekwa kwenye kituo cha afya Kamsamba kilichopo kwenye wilaya ya Momba, na huduma ya kwanza ilitolewa pale kwa kuzuia damu isiweze kutoka zaidi, na wakapewa maji ya kuongeza fluidi mwilini, na baada ya hapo wakapewa rufaa kuja hospitali ya wilaya, na sisi kwa upande wetu tumempokea huyo mgonjwa.
Tukio hili limewasikitisha wengi, hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inaungana na nchi zingine duniani kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Ni watu kama watu wengine na ni watoto ambao tunawabeba na kuwazaa sisi wenyewe akina mama kama watu na watoto wengine. Kwa kweli serikali ningeomba ichukue hatua za kisheria.
Mama tumeumia sana, kwa sababu hata kama mtoto ni albino unambeba miezi 9 tumboni, alafu mtoto anakuja kukatwa kwa kikatili namna hii. Mimi nafikiri serikali tunapaswa kufanya kitu cha ziada.
Mkuu wa wilaya ya Mbozi Ahmed Namohe amemtembelea na kumjulia hali majeruhi na kuzungumzia hali halisi.
Mbozi na Watanzania kwa ujumla ni kwamba haki ya kuishi ni haki ya kila mmoja katika nchi hii bila kujali ubaguzi wa rangi, kabila, dini.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.